Mheshimiwa Rais, ya kusema yako mengi, ya kusema yako mengi. Wananchi hawa leo mimi nimesimama, ni siku ya hesabu, lakini zako mheshimiwa, sio zangu. Hesabu za kwangu mimi zitakuja huko kwenye majukwaa. Hesabu zako Dr. Samia ni kwa sababu nimesimama hapa ili nikuombee wewe kura, mgombea wetu wa urais. Sasa baada ya miradi hiyo niende kwenye utawala bora nimalizie. Hoja hii ya utawala bora, Mheshimiwa Rais, wewe umekuja na 4R. Katika hizo 4R nichague moja ya reform. Mheshimiwa Rais, nafahamu watu wamesema mengi sana kila mahali. Kama ni mitandaoni wamesema madam simu ni zao na bando limeshuka bei. Lakini Mheshimiwa Rais, kwenye hii R moja niliyoichagua leo kwa ajili ya muda, umefanya kazi nzuri kwa taifa hili. Sasa tuko kwenye kipindi cha uchaguzi. Mimi umenipa heshima ya kuwa spika wa bunge. Serikali yako ilileta sheria nyingi kabisa kwa ajili ya marekebisho, ili yale marekebisho yasaidie uchaguzi huu ufanyike kwa uhuru zaidi, kwa haki zaidi, kwa amani zaidi. Umeyafanya hayo Mheshimiwa Rais kwa upendo wako kwa Watanzania. Nasema hivi kwa sababu wako watu ambao wanasema wanataka mabadiliko. Kwa kifupi, Dr. Samia alileta bungeni mabadiliko ya namna gani apatikane yule mkurugenzi wa uchaguzi. Dr. Samia alileta mabadiliko bungeni namna gani wajumbe wa tume wapatikane kwa kadri hawa walalamikao walivyosema. Dr. Samia, umeifanya kazi hiyo kwa uaminifu, na sisi wana Mbeya ni sehemu ya watu tulioelewa nia yako njema kuhakikisha uchaguzi utafanyika kwa amani na utulivu, na sisi tutakuchagua siku ya tarehe 29 mwezi wa 10. Sasa ndugu zangu wana Mbeya, kwa sababu muda umekwenda na sisi tunataka kumsikiliza mgombea, hebu nione mikono ya watu wanasema uliosema Mheshimiwa mbunge ni hayo.